Violence pamoja na femicide.
Kikao cha wadau mbalimbali kilichoandaliwa na Bi Irene Mlivwa kwa ushirikiano na Coalition for Grassroots Human Rights Defenders kimeibua tahadhari kuhusu ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake katika kaunti ya Taita Taveta.
Because we need solutions. We need to minimize these numbers to go down, because right now it's scary and we cannot live in an environment that is scary. We need to live in an environment that is conducive for every one of us. We have children that are coming up. We have young families that are coming up. We need to be the hope. We need to be able to be trusted and approached to be able to have solutions that can be able to minimize the gender-based violence. And on my research, I was able to interact with the CBOs that have already started this work, and that is Sauti ya Wanawake, which I commend them very, very well, and also Red Cross, who are also working in the communities in the aspects of gender-based violence, and also the county of Taita Taveta. So in future, I'm looking at, yes, being able to work with these teams and being able to get solutions and being able to grow Taita Taveta in another level.
Mkutano huo uliofanyika mjini Voi chini ya kauli mbiu "Kuvunja ukimya, kuunganisha sera na hatua za jamii", uliwaleta pamoja viongozi wa serikali, mashirika ya kijamii, manusura wa GBV na wanaharakati wa haki za binadamu kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu.
Tukiwa na mashirika mengine wakikuja on board, mahali tumeanzia, tushikane tuweze kusukuma hili gurudumu mbele, kwa sababu hawa mama wanahitajika kufanyiwa psychosocial support. Hawa mama wanatakikana wawe supported financially, waweze kuanzisha hata kama ni biashara. Lakini sasa unaona kama shirika ni limoja halitaweza kutekeleza hayo yote katika hii kaunti, lakini tunapopata wengine ambao wako na nia ya kusaidia, tunaona tutasonga mbele. Naamini sasa vile hawa grassroots human rights defenders wamekuja Taita Taveta, tuweze kufanya pamoja nao kazi, tunaamini kuna mahali tunasonga.
Katika kilele cha mkutano huo, wadau wamekubaliana kuendesha kampeni za uhamasishaji, kuimarisha utekelezaji wa sheria zilizopo na kuanzisha nafasi salama za kusaidia manusura, huku wakiahidi kushirikiana ili kulinda watoto, wanawake na makundi yaliyo hatarini katika kaunti ya Taita Taveta. Gabriel Mukoma, Taita Taveta.